Basi wakati huu tunampa nafasi Jane Wasira. Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Tusogee nyuma kidogo tumpe nafasi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua tunayo huzuni, hata mimi nikianza kulia hapa sitaongea. Naomba tuchangamke. Tufurahie matendo makuu ya Mungu. Hata mimi natembea kwa sababu ya Mungu. Inaniuma mama hayupo.
Happy Easter. Heri ya Pasaka. Pasaka ni ushindi. Pasaka ni mafanikio. Pasaka ni uhai. Bwana apewe sifa. Mtu akifa si finito. Wakimzika mtu si inakuwa finito. Ndio mwisho wake. Jamani, mtu akifa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusimama.
Ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare mama, ulale kwa amani. Mama, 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 mama. Oh, nenda mama, nenda, mama, nenda mama, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, oh, mama, pumzika kwa amani.
Lakini mtu akifufuka atainuka, atatembea, atafanya kazi. Ay. Na kuona ukifufuka, na kuona ukiinuka tena, na kuona ukifanikiwa tena.
Mama hayupo mama. Mama aliniambia nenda Jeni. Nenda ukatembee mwanangu, urudi unatembea. Jamani, sio kwa maana napenda jamani. Unajua inauma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mama na ni mwana mlima wa moto. Nimekuja hapa nikitembea miaka ya nyuma, wengi hamnifahamu. Pastor, hapana, huyu mwanamke nani? Pastor Priska yuko wapi?
Yuko hapa.
Yupo?
Pastor Priska. She's online.
Pastor Priska ananifahamu nikiwa natembea. Janet ananifahamu nikiwa natembea kabla sijapata matatizo. Walishangaa sana, mimi mama aliniita, alinitumia watu wakaniita huko nilikokuwa. Ilikuwa mwaka juzi wakati wa Marriage Revival. Nikaja hapa. Nafikiri nilimuona mama mwenyekiti, siyakumbuki, nilimpa kanoti. Basi toka siku hiyo sikutoka hapa, nilikuja nikiwa kwenye wheelchair. Nimeumwa sana huko nyuma, kama miaka 4 tuseme sasa, toka ninaumwa, lakini muda niliolala kitandani bila kutembea ni miaka 2. Lakini sikuwa naona aibu kuwa kwenye wheelchair. Niliamua kuja kanisani nikiwa na wheelchair. Watu wananifahamu kwamba mimi ni mwanamke ninayejipenda, mfanyabiashara ndogo ndogo. Lakini ninavyojipenda sasa watu wanashangaa. Watu walijiuliza maswali mengi. Kwa nini yuko kwenye wheelchair? Kwa nini? Mwingine alifikiri huyu amepigwa na Mungu, huyu ni mwenye dhambi sana. Lakini nataka nikuambie kitu. Mungu huwa anataka kujitwalia utukufu. Na Mungu hampi mwanadamu jaribu asiloliweza. Aliona mimi ninaweza, ili mimi niweze kuwainua wale waliokata tamaa, waliokaa chini, wanaokuja kanisani. Labda unakuja tu kutafuta pesa, labda unakuja tu kutafuta huruma, lakini mimi nakwambia huu mlima wa moto, hii madhabahu ina moto.
Hii madhabahu inaponya. We unapokuja muangalie Yesu, usimwangalie mwanadamu. Kama mimi ningekuwa ninamwangalia singekuwa hapa leo. Nililia mpaka nimekonda. Nikasema kwa nini? Nilioteshwa ndoto kabla mama hajafa kwamba mimi ninatembea, lakini nilikuwa sijatembea. Nikaenda nikamwambia mama, mama mimi ninatembea. Akanambia, Jeni, nenda ukashuhudie. Kwa hiyo hicho kitu sasa nikiamka kwenye usingizi najikuta nipo siwezi kutembea. Nilimuuliza Mungu, mbona sitembei? Sasa naenda kushuhudia nini? Watoto wakaanza kuoteshwa wengi tu, huyu anakuja, mama tumeota unatembea, mama tumeota unatembea. Nikamwambia ndio nitatembea. Hata mama mwenyekiti shahidi, nilimwambia mimi nitatembea kwa jina la Yesu. Sijui nitatembea lini, sijui nitatembeaje, lakini ninachojua ndani yangu nitatembea. Kiukweli watu wanaweza kafikiri kwamba ni maigizo. Sasa mimi maigizo gani? Ni mwanamke mzima nitembee kwenye wheelchair? Nabebwa mimi napelekwa chooni miaka 2, naulishwa kitandani, nimelala kitandani miaka 2. Ninaumwa, mnaniona mimi napenda kuja, nilikuwa napenda sana kucheza, napenda kumchezea Bwana.
Haijalishi umati wa watu mkubwa kiasi gani, haijalishi majirani nao wananitazama vipi, haijalishi marafiki nao wanasema nini. Leo ni leo, iwe isiwe, lakini lazima nipone. Haijalishi wanafiki nao eti watasema nini, wachawi sikilizeni, leo ni leo, lazima nipone. Wapi vigelegele? Mama, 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 yeah. Bwana leo unateseka wewe na magonjwa yako. Yesu anapita leo anasema njoni kwangu. Anapita mlangoni lakini umenyamaza kimya. Anapita nyumbani kwako wewe umenyamaza kimya. Wapi vigelegele kwa mama wewe? Umenyamaza kimya. Umasikini umekuwa tatizo maishani mwako. Magonjwa yamekusonga wala hujui wapi pa kwenda. Wachawi wamekumemena na wewe hujui wapi pa kwenda. Peleka magonjwa yako mwenzangu kwa Yesu ili upone. Haijalishi mpenzi wako wa zamani atasema nini. Peleka mizigo yako kwa Yesu ili upone. Usijali majirani eti nao watasema nini. Usijali marafiki nao watakuonaje. Mizigo ni yako peleka kwa Yesu upone. Magonjwa ni yako peleka kwa Yesu upone. Jipe Yesu, jipe Yesu, jipe Yesu, jipe Yesu, jipe Yesu. Gusa, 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 gusa. Pindo la Yesu upone.
Ninakushangaa we mwenzangu mwenye miguu yako, una afya, unashindwa, ukiambiwa simama umekaa kwenye kiti. Siku utakapopoteza miguu utajua niliongea nini. Naomba mkiambiwa simama, simama. Imba, imba. Muda wa kucheza mchezee Bwana. Utachezea wapi? Kaburini?
Barikiwe mama. Ehe. Twende. Twende. Ehe. Ehe. Haya. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Achiti, achi. Aha. Wewe. Twende wote, twende mpaka chini. Twende. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
Mama Mheshimiwa Gertrude Rwakatare alikuwa bilionea, mimi nakwambia, lakini alikuwa anacheza hapa.
Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ha.
Nilimpatia mama yangu CD yangu ya kwanza ipo siku. Nimemwona Mungu katika hilo. Amen. Albamu imeenda masafa ambayo sikuwahi kufikiri. Amen. Sasa nimetoa albamu mpya, nilikuwa na wimbo unaitwa Shukurani. Umepokelewa vizuri na wapendwa. Nimemwona Mungu kwa kibali cha ajabu sana. Amen. Na niseme tu kitu kimoja, niliwahi kushika mkono huu. Baada ya kuwa nimetoa wimbo Hauwezi Kushindana, nilipata mwaliko wa rais kuimba Ikulu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na niseme tu mama, Mungu akubariki. Nimeuona mkono wa Mungu kupitia madhabahu hii na watumishi wa Mungu wote ambao mko mahali hapa. Bwana Yesu aendelee kuwatunza. Amen.
Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Wanadamu, wanadamu, shida ni ulimi, ungejifunza ukimya, hauna hasara. Fulani we fulani, una shida gani?
Kina mama, sijasikia kigelegele kizuri.
Omoyo, omoyo, omoyo konne, nene naseba. Omoyo, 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 nene naseba. Omoyo, omoyo, omoyo konne, nene naseba.
Mama leo,
Chagua mimi nachagua Masia.
ewe kaka, e kaka leo,
Chagua, chagua, mimi nachagua Masia.
ewe dada, ewe baba leo, se
Chagua, chagua, mimi nachagua Masia.
chagua leo,
Mungu wangu leo, Mungu wangu, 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 Mungu wangu.
chagua leo, oh leo, ale chagua leo, oh leo, chagua leo, oh leo, chagua leo, oh leo, chagua.
Alikuwa anagaragara hapa. Wewe unakuja kufanya nini kanisani? Kama humtafuti huyu Yesu, utakuwa unapoteza wakati wako. Siku itafika utarudisha hesabu, utasema nini mbele ya kiti cha hukumu? Mimi nawapenda, na yeyote ambaye nilimkwaza wakati wowote anisamehe. Mimi ni mwanadamu, sio malaika. Na wala sio kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hampendelei mtu yoyote. Vile nilivyopata hali ile, lile ni jaribu langu, nililishinda. Nilikuwa nikimwamini Mungu sana. Mtu akinifuata simama utembee, nilikuwa nasikia ndani yangu muda bado. Bado ninatengeneza ushuhuda. Ushuhuda nafikiri kuna wakati nilirusha taka kwenye Facebook. Watu waliniuliza sana nini kimetokea? Nikamwambia shetani ameshindwa. Mimi nilitoa ushuhuda kabla sijasimama. Shetani umeshindwa na mimi nitatembea kwa jina la Yesu. Ninakuambia yeyote utakayeangalia klipu hii popote ulipo, muamini Mungu, okoka. Cha kwanza uokoke, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini yeye. Unapoenda kanisani usiwaangalie wachungaji, na wao ni wanadamu, wanaweza wakawa na mapungufu yale. Nafikiri wao unatakiwa kuwaombea. Muombee mtu kama unamuona ana tatizo, lakini ukimsimanga unabeba dhambi na wewe hutapona. Ndio maana wamesema usimnyoshee kidole masihi wa Bwana. Tuwaogope wachungaji kwa sababu Mungu peke yake ndio atakayewahukumu. Wewe huwezi kumhukumu mwanadamu mwenzako. Nisiwachoshe sana, yaani mimi ushuhuda wangu ni mrefu, ni mrefu sana. Mimi nilienda India kufanyiwa upasuaji, nilikuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo. Huo uvimbe ulianza, nilipita mahospitali mengi sana hapa, lakini hamna aliyeweza kuona ni kitu gani. Mpaka nilipoenda kwenye MRI nikiwa nimesha anza kushindwa kutembea. Kumbe ule uvimbe ulikuwa ukikua siku hadi siku, Unabana nerves, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo nilikuwa naumwa sana miguu. Baadaye siku moja ninaoga nikadondoka chooni kwa bafuni. Baada ya hapo sikuweza tena kusimama, nilikuwa kusaidiwa. Huyu binti yangu hapa amekuwa na mimi, anajua tulikopita. Mimi ni mama na watoto watano. Mama wa watoto watano. Nimeumwa jamani. Kama wanasema ile Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Lakini mimi kweli nilipita. Kuna wakati niliumwa, Disemba mkuniona tu. Niliumwa, nilivimba. Watu walikuwa wanafikiri mimi ni mnene, lakini ninakwambia nilivimba. Kumbe kuna dawa nilipewa hospitali fulani, sitaki kuitaja wala daktari kwa sababu za kimaadili. Nilipewa vidonge vya kuzuia hii miguu isijikunje, lakini kumbe zina side effect. Sikatai tusiende hospitali, twende hospitali, tukipewa dawa tusome ndani ya vikaratasi. Kumbe ilikuwa imeandikwa, lakini daktari alinipa. Nilikunywa mwaka mzima, ndio nimekuja kujua kwamba ina side effect. Kumbe imeshatoa vidonda kwa ndani na kwa nje, inavimbisha mwili, inakutoa mapele. Nilibadilika, nilikuwa mweupe, nafikiri watu wanakumbuka nilikuwa kama rangi nyeupe, unaweza ukafikiri huyu mrembo, kumbe dawa zile. Sasa nilienda Aga Khan, daktari mmoja akaniambia zile dawa ndo zinakufanya hivi. Nilishtuka kweli, nikaja kuangalia kikaratasi ndani, zile side effect zaidi ya 10 na zote zilikuwa zimenipata. Lakini kama sio Yesu ningekuwa nimekufa. Lakini niling'ang'ania maombi. Jamani, Mlima wa Moto wachungaji wameniombea, mama ameniombea binafsi. Nilikuwa naye karibu kuliko mnavyoelewa. Tulikuwa tunaongea kwenye simu, wengine walikuwa wanajua jina langu lakini mimi mwenyewe hawanijui. Mama alikuwa ananiombea na ndio akaniambia, Jane, nenda India urudi unatembea. Kauli yake imetimia, hayupo. Na aliniambia nije nitoe ushuhuda. Nimekuja nimetoa ushuhuda, japo kidogo, nitatoa tena na tena na tena nitakapohitajika kutoa. Ushuhuda wangu ni mkubwa na mimi ni shuhuda anayeishi, na sikuwa na pretend. Miguu yote hii ilikuwa imekaa kama mtu aliye paralyze. Umeona? Lakini ndani yangu nilikuwa nasikia uzima. Ukiumwa usikiri kufa. Kataa. Kili uzima, kili uponyaji. Yaani nilikuwa nikisali mimi mwenyewe. Mimi siwadanganyi, kama mafuta nilinyweshwa, maji, kanyaga mafuta wapi? Siku moja nilisema mimi sitoki humu ndani, nitaenda tu Mlima wa Moto, narudi hapa kitandani. Yesu utaniponya hapa hapa. Siendi kwa mchungaji nani wala nabii nani. Nilifika mahali nikasema, Mungu umesema wewe ni Mungu uliye karibu, hata mimi unanisikia. Ni dhambi gani niliyokosa ambayo siwezi kunyanyuka hapa? Kama kutubu nimetubu. Sawa, kama tunavyotakiwa kawaida, mimi sio kwamba mtakatifu. Sasa ni kitu gani kinanifanya? Lakini imani yangu ndio iliniinua. Imani ya kumwamini Yesu Kristo. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu alibeba udhaifu wetu. Kwa hiyo hata we mwenzangu, kama una udhaifu wowote, kimbia madhabahuni, kingine utoe sadaka. Sadaka kushika hii madhabahu, hii madhabahu ina moto. Nilikuwa nikileta sadaka, mama anasema, je, ni Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akumbuke sadaka zako. Kwa hiyo tunapotamkiwa inakuwa. Naomba nifupishe kwa ajili ya muda. Ninatoa sadaka yangu ya shukrani. Asanteni kwa kunisikia.
Pigieni makofi Bwana Yesu. Hakika huyu mama anao ushuhuda unaoongea. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote alikuwa anakaa pale na wheelchair yake pale, anakuja na wheelchair mbele, anasogea, anatoa matoleo na kurudi mbele. Na leo tunamuona hayuko kwenye wheelchair. Shangilia Bwana Yesu. Huyu ni Mungu aponyaye. Huyu ni Mungu anayetenda. Huyu ni Mungu ambaye matendo yake hakika huwa hayachunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asante kwa kulijenga kanisa kwa ushuhuda huo. Mungu akubariki sana.